Mashaka ya kusudi, reasons doubt. Mashaka ya kusudi, reasons doubt, ni mashaka makubwa ya ndani anayopata mtu anapolinganisha uhalisia na kusudi alilobeba. Nitarudia, mashaka ya kusudi, yaani reasons doubt, ni mashaka makubwa ya ndani anayopata mtu anapolinganisha uhalisia na kusudi alilobeba. Kila mara unapoangalia uhalisia wa mambo, yaani uhalisia wa namna unavyoona na mambo yalivyo, alafu na kusudi ulilobeba, unaweza ukapata kitu ambacho tunakiita ni reasons doubt, mashaka ya kusudi. Na hapa nataka nionyeshe kidogo Adam akiwa pembeni ya maiti. Umeona Adam yuko pembeni ya maiti, mtoto wake yule amekuwa chizi, Kaini firstborn, na alipata mtoto. Tafsiri ya jina Kaini, nimepata mtoto mwanaume kutoka kwa Bwana. Hiyo ndio tafsiri ya hilo jina, kama ninavyoitwa Eliona na wewe unavyoitwa jina lako, kama lina tafsiri. Na Kaini tafsiri yake, nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana. Yule pale ana rungu ambalo amemuua ndugu yake, na anaondoka zake akiwa na kichaa, na ametamkiwa hata kuwa na kikao duniani, anazurura. Ukimkuta Mbagala saa 3 yuko Manzese, saa 4 yuko Kimara. Si mnaonaga wakati mwingine watu ambao hawana utulivu. Na hapa pembeni ni maiti, huyu ni Abili amekufa, na Adam anajiuliza, how shall this be? Litakuwaje neno lile ambalo Mungu alinibariki mwenyewe? Kuna watu wanatoaga tu sadaka ya fungu la 10, alafu akipata na tatizo kidogo wanaona kama Mungu amewaacha. Alafu wanaweza kafikiri labda ile madhabahu niliyotoa sadaka si halisia. Sasa huyu ni Adamu ambaye amebarikiwa na Mungu akaweka mikono juu yao. How shall this be? Ni maiti yule amekuwa kichaa, ana baraka ya kuijaza dunia hii watu. How shall this be? Hiyo ndio kitu tunachokiita reasons doubt. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Na kwa bahati mbaya hakuna mtu duniani asiyepitia wakati fulani kwenye maisha yake kwenye reasons doubt. Mashaka ya kusudi, reasons doubt. Huyu ni kijana wa Kiafrika. Huyu kijana amesoma sheria, amefaulu kwa GPA ya 5 pengine au 4.9. Amekuja law school, amefaulu, ni advocate, amemaliza, ameapishwa, yuko pale, lakini hana kazi, hana ajira. Anajiuliza, how shall this be? Na vijana wengi wa Kiafrika, university zetu za Kitanzania, za hapa tu Tanzania, ni maelfu kwa maelfu ya vijana brain wenye akili ambao wana graduate every year. Kila mwaka vyuo vikuu vinatoa maelfu kwa malaki ya vijana wetu wa Kitanzania na vijana wetu wa Kiafrika. Hakuna kijana ambaye ninazungumza this time nikiwa hapa, hakuna kijana ambaye hana reason doubt kwenye maisha yake. Ana reason doubt. Ana akili ya biashara, ana mtaji, ana reason doubt. Ni engineer, civil engineer, amemaliza kabisa, hana kazi, hana mahali pa kuanzia, hajui afanye nini. Ni binti mrembo kabisa, Mungu alitumia muda akatulia kumuumba, hajawahi kuambiwa dada ujambo. Reason doubt. Reasons doubt. Ni vijana wenye taaluma, na hapa nataka nisisitize kipindi hiki ambacho tunaishi kwa sasa baada ya COVID-19, reasons doubt zimeongezeka kwa kiwango cha hali ya juu, kwa kiwango cha hali ya juu, na hasa vijana. Kama una mtoto unapaswa kuwa naye karibu sana, ana reason doubt. Na wengine wana reason doubt, ni mvulana Ana reason doubt kwa nini amekuwa mvulana? Ana reason doubt. Why? Akipata urahisi anageuka kuwa shoga, anakuwa mwanamke. Na yule wa kike naye anapata reason doubt, anakuwa wa kiume. Reason doubt. Reason doubt kwa vijana ni kubwa mno kwa sasa, kwa sababu walipokuwa kina Mzee Mrema miaka ile wakimaliza wanachukuliwa kule kule shuleni kupelekwa kwenye ajira moja kwa moja. Mzee wetu Abel Mrema alipomaliza tu alikuta ajira inamsubiri. Sasa hivi hakuna, na hakuna nafasi. Hakuna serikali duniani inayoweza kuzalisha ajira za watu, hata Marekani, hata Japani, hata China, hakuna serikali inayoweza kuzalisha ajira za vijana. Na hawa wamesoma. Naomba nirudishie yule kijana pale wa Kiafrika. Amesoma na ana reason doubt. Sasa kwenye reason doubt ya vijana hawa, wasipopata malezi na makuzi from the family, wasaidiwe kwanza kutoka kwenye familia. Kama kuna family project, washauriwe namna ya kujoin kwenye family project, hata kama ni saluni ya kunyoa nywele, wanapaswa kusaidiwa. Lakini kanisa kama taasisi na viongozi wa dini, kama kuna kiongozi wa dini anaweza akalala usingizi, akapata usingizi wakati entire vijana waliopo kwenye kanisa, waliopo msikitini hawana matumaini. Yaani akalala kabisa, akasubiri hawa wenye mashaka makubwa sana kwenye maisha yao walete sadaka kanisani. Ni kitu ambacho kinaniuma sana. Au kijana mwenye reason doubt kama huyu afike kanisani, umpe maji, namuuzia maji ya upako, unampa keki ya upako, unamkabidhi udongo, unampa chumvi. Haiwezi kujibu maswali haya hata siku moja. Haiwezi kujibu haya maswali. Ni utapeli na uharibifu. Hayawezi kujibu maswali ya vijana walio nayo. Hizi ni reasons doubt. Ana reason. Ni brain anajiuliza. Lakini pia viongozi wote kwenye taasisi, kama Mungu amekupa neema, ni leader kwenye organization, kwenye institution fulani, kwenye kampuni, na ukaona kuna kijana aliyeko mle ndani, tafadhali nisaidie kumtia moyo. Nisaidie kumtia moyo tu. Wanaweza kukosea sana tu, lakini kukosea ndio kujifunza. Nisaidie kuwatia moyo. Kama Mungu amekupa nafasi, lazima kila mahali, kwenye kampuni kuwe na malezi na makuzi, kwenye taasisi kuwe na malezi na makuzi, serikali iwe na malezi na makuzi ya hawa vijana ambao wana mashaka ya kusudi, na mashaka yao ni makubwa. Na ikitokea kwamba akatokea mtu mwenye negative perspective, mwenye hisia hasi, akawaingizia hawa vijana ambao wana reason doubt, unajua huwezi kuwatuliza hata siku moja. Huwezi kuwatuliza kwa sababu mioyo yao ina search, inajaribu kutafuta ni wapi watapumzika, ni wapi watapata raha. Ana reason doubt kubwa, wala sio kidogo. Reason doubt. Na ndio kundi lenye reason doubt. Ninyi wengine wa miaka 50, 60, 70 mnaojiandaa kustaafu, hamna reason doubt kiasi hicho.